Shirika la habari la BBC limeeleza namna ambavyo rais wa Urusi Vladimir Putin amekuwa gwiji wa ushawishi. Hii ni kufuatia mazungumzo yatakayofanyika huko Alaska kati yake na Donald Trump. Rais wa Marekani Donald Trump anatazamiwa kukutana na mwenzake wa Urusi huko Alaska siku ya leo ya Ijumaa katika harakati za kutaka Urusi kumaliza vita huko nchini Ukraine. Kwa hivyo kila kiongozi anataka nini kutokana na mkutano huo? Kubwa ni kile ambacho wote wanataka, amani na kumalizika kwa vita huko nchini Ukraine. Mwandishi wa habari wa BBC wa Amerika Kaskazini Anthony Zurcher na mhariri wa Urusi Steve Rosenberg wanajadili jinsi viongozi wote wawili wanakaribia kuungana tena kwa hali ya juu. Wote wanakubaliana kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin ni gwiji wa ushawishi. Ni baada ya kuonekana kwamba yupo tayari kwa ajili ya kumaliza vita hivyo, lakini pia wachambuzi wa mambo wanadai kwamba ni kazi kubwa inayofanywa na waziri wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov, mwanadiplomasia wa ngazi za juu nchini Urusi, ambapo wakati huu atambatana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Mataifa magharibi yalikuwa yakiamini kwamba ni rais wa Urusi Vladimir Putin, moja kati ya viongozi wakatili mno na kiongozi asiyesikia ni nini ambacho kinapaswa kuzungumza, lakini kupitia shirika la habari la BBC, moja kati ya mashirika makubwa ya habari barani Ulaya, yanamweleza Rais Putin kama kiongozi ambaye ni mtu mwenye ushawishi mkubwa na mwenye uelewa. Pengine ni labda amekubali kufanya mazungumzo haya kwa ajili ya kumaliza vita ambavyo watu wa magharibi wamekuwa wakivieleza na kuvilani kwa muda mrefu. Mkutano wa kilele wa rais wa Marekani Trump na mwenzake wa Urusi Putin siku ya leo Ijumaa ni mkutano ambao ni muhimu sana na ni wakati mgumu katika siasa za dunia ambao unatukumbusha mikutano kadhaa ya awali ya kukumbukwa. Matukio kama haya yameelekea kutoa vichwa vya habari na pamoja na baadhi ya mambo machache kuhusu uhusiano wa kibinafsi unaovutia, usiotabirika na uliochunguzwa sana kati ya viongozi hao wawili. Ukiangalia nyuma katika picha, kunatoa dalili za jinsi wanavyoweza kukaribia mpambano wa Ijumaa ya leo huko Alaska, ambapo watajadili kumaliza vita nchini Ukraine. Wawili hao huleta mbinu tofauti sana kwa mikutano ya faragha, kulingana na maafisa wa zamani ambao wameshughulika. Mkutano wao wa kwanza ulifanyika Julai mwaka 2017 katika mkutano wa G20 nchini Ujerumani. Ilikuwa miezi michache tu baada ya Trump kuingia White House, wakati Putin alikuwa na uzoefu wa miongo kadhaa ya uongozi katika siasa za nchi na za kikanda. Mbele ya kamera za ulimwengu, wawili hao walibadilishana maneno ya joto na kupeana mikono kama ishara ya makubaliano ambayo iliweka sauti ya uhusiano wa heshima kwa ujumla, na kuanzia hapo viongozi hao wawili walikuwa wakiheshimiana. Katika miaka iliyofuata, wawili hao waliendelea kuelezea kufurahishwa kwao, ingawa Trump hivi majuzi aliliambia shirika la habari ya BBC kuwa amesikitishwa na Putin juu ya umwagaji damu nchini Ukraine. Kwa kweli Ukraine ilikuzwa katika mkutano huo wa kwanza kabisa, wakati Trump aliangazia juhudi za Urusi za kuyumbisha jirani yake. Miaka mitatu kabla, Moscow ilikuwa imeteka rasi ya Crimea kinyume cha sheria kama wasemavyo watu wa Magharibi, lakini namna ambavyo wameendelea kusonga mbele hadi mwaka 2025 na baada ya kile Urusi ilichokita operesheni ya kijeshi nchini Ukraine ndani ya mwaka wake wa nne, na Trump ana hamu ya kutekeleza jukumu la kuleta amani kwa kufanya mazungumzo ya kusitisha mapigano. Trump mnamo Jumatano alisema kukiwa na matokeo mabaya ikiwa uongozi wa Urusi hautakubali kumaliza vita. Wakati mwingine amekuwa na sauti nyororo na anasema anatazamia tu mkutano huo kuwa zoezi la kujisikia nje na kutoa dukuduku lake la muda mrefu. Lakini wachambuzi wa mambo hasa kupitia shirika la habari la BBC wanaona kwamba Vladimir Putin ni mtu mwenye ushawishi mkubwa dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.